Mara kadhaa nadhani ninapokuwa na ongelea ugumu wa kuishi Ukristo, huwa napenda kuwaambia watu, nakumbuka nilivyokuwa sekondari, kuna kitabu au kuna vitabu ambavyo vilikuwa vina jina mwishoni vinaishia made simple. Kwa wale ambao walisoma pia labda physics, biology, chemistry, unakutana na kitabu kimeandikwa chemistry made simple. Unakutana na kitabu kimeandikwa physics made simple. Unakutana na kitabu kimeandikwa biology made simple, eh? Yaani fizikia iliyorahisishwa au kemia iliyorahisishwa au biolojia iliyorahisishwa. Sasa wao nawaambia uwe na hakika katika ufuasi wako kwa Kristo, hautakutana na kitabu ambacho kimeandikwa Ukristo uliorahisishwa, Christianity made simple. Ukristo ni kazi. Ukristo unahitaji kujitoa, Ukristo unahitaji kujisahau, Ukristo unahitaji kujisadaka kwa ajili ya watu wengine. Tuwe watu wa huruma, tukubali kuacha shughuli zetu, tukubali kuacha ratiba zetu pale panapokuwa na mmoja anayehitaji huduma, anayehitaji msaada wetu. Tunaposali kumwombea Baba Mwadhama Kardinali Rugambwa, tuige katika mfano wake aliyekuwa mtu wa huduma kwa jamii, mtu wa huduma kwa kanisa. Na namna nzuri ya kumwenzi mtu daima ni kushikilia yale aliyokuwa akiyafundisha, yale aliyokuwa akiyatenda, yale aliyokuwa akiyaongoza katika jamii, aliyokuwa akituelekeza katika jamii. Na ndio maana namna moja ya kumwenzi, kama nilivyosema, katika upande wa hospitali yetu ya Kardinali Rugambwa, ni kutoa fursa hiyo ya huduma, fursa hiyo ya vipimo mbalimbali ambavyo kama ambavyo tumesikia vitatolewa leo bure kwa lengo la kumwenzi huyu baba tunapomwombea. Na sisi katika safari yetu kama Wakristo, basi tujitahidi kufuata nyayo za viongozi wetu, kufuata nyayo za wale ambao wametuonyesha njia ya namna gani ya kuenenda katika Ukristo, ili nasi siku moja tuweze kustahili tuzo ambayo Mungu anatuwekea kila mmoja wetu, endapo tutafanya lile ambalo ametuagiza leo, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Nasi tujisikie tunatumwa leo katika Dominika ya 15, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.